Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV. Usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii. Naomba radhi kidogo, leo nina hali ya kijioma, yani nina mafua. So na maana mnivumilie tu sauti yangu. Lakini leo tunaangalia kama kichwa cha habari kinavyosema kuwa pesa za majini ama mali na pesa za majini. Kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii. Babu Bidabida tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika hapo ndio stendi, njoo mpaka roundabout hapa msikitini. Sogea mbele ilipokuwa baa ya Gaddafi zamani. Ukiuliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida utaoneshwa. Tunauza dawa jumla na rejareja. Wale wote ambao wanahitaji kufungua maduka ya dawa za asili, basi tuonane ili mradi ununue dawa jumla. Pia tunauza kwa rejareja, ama wale wote ambaye nyinyi mumekuwa mumefungua maduka ya dawa za asili mnahitaji kuongeza mizigo, basi sisi tunauza dawa original kabisa, dawa za mitishamba, tunasafirisha ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo kikubwa zaidi na cha kuzingatia, leo tupo katika mlolongo wa kupata pesa za majini, na nimewapa njia hii ili mradi wajukuu wangu, vijana wangu, ndugu zangu mujikwamue katika hali hii ya kiuchumi, na mbora wenu ni yule ambaye aliyetafuta elimu na akawapa na nyinyi. Kwa hiyo leo hii nimeona niwape faida hii chache, lakini faida hii huwa inapatikana katika grupu langu la malipo la shilingi 400,000 ambalo kozi yake ni miezi 3 mpaka miezi 6 kulingana na kichwa chako wewe muhusika. Na pesa hii unaweza ukailipa yote kwa pamoja ama kwa awamu mbili. Kwa hiyo una uwezo wa kujifunza kwa miezi 4 njia zote za majini na kupata pesa kwa njia mbalimbali, na Mwenyezi Mungu akakutatulia matatizo hayo. Na pia usikose grupu letu ambalo grupu hilo ni utalipia shilingi 5,000 za Kitanzania, kila baada ya mwisho wa mwezi utalipia 2,000. Humo ni kuna mchanganyikeni wa jinsia mbalimbali, lakini humo ni kuna tiba nyepesi nyepesi. Kwa hiyo kikubwa, wasiliana na mimi kwa namba za simu 0765458910 au +255 765458910. Napatikana Dar es Salaam. Tumwangalie jini huyu ambaye anaitwa Ram. Ram, jini huyu ana kazi nyingi sana. Mfano aina za uwezo wake. Kwanza, ana uwezo wa kuvuta pesa na kuiba pesa. Ana uwezo wa kuvuta vitu vya thamani, mfano magari, madini na kadhalika. Kumvuta mtu aliye mbali. Kumfanya mgombea apite sehemu ya uchaguzi wake pasipo kuwa na kipingamizi chochote. Kumvutia mtu umaharufu wa ghafla sana. Humpatia mtu kitu anachokitaka tena kwa wakati sahihi. Kuvuta wateja kwa kasi sana tena kwa kustaajabisha. Kumpatia mtu ufalme, yaani kuogopeka na watu, na watu wakimuona tu mtu huyo mioyo yao inawapasuka kwa kheri. Humpatia masikini pesa kwa muda wa siku 7, 19 mpaka 21 pindi tu wakiingia mkataba. Aina za madhara yake. Ndugu, hakuna kitu kilichokuwa na faida kisichokuwa na madhara. Zipo aina nyingi sana za madhara. Mfano, humpatia mtu umaskini wa ghafla sana, mtu kupoteza maisha kwa kifo cha kustaajabisha, mtu kuwa kichaa cha maisha pindi tu utakapokosea mkataba wenu. Pesa zake huna ruksa ya kujionyesha dhahiri katika mali zako kama wewe ndiyo mhusika harari. Una ruhusa ya kuingia katika chumba chake ambacho anachokaa jini wako au anacholala jini wako wakati ukiwa na janaba, au huna ruhusa ya kuvaa pete ya jini wako Ram ukitoka kufanya mapenzi, heidha na mumeo au mke wako. Usiwe mtu wa anasa mpaka kupitiliza na kadhalika. Kwa hiyo hizi ni njia ambayo muhimu za kuzizingatia. Jini ama jini huyu wa mali ambaye kwa jina anaitwa Ram ni jini mzuri sana Kumtumia, lakini ni jini ambaye mwenye mambo mengi sana. Jinsi ya kumuita: chukua kitambaa cheupe kinachofika ukubwa hata wa nusu mita. Chora picha hii kwa kutumia damu mojawapo ya katika viumbe hawa nilokutajia. Aidha upate ndege tai au upate njiwa wawili ambaye jike na dume, changanya damu yao ndio ucholee. Mbuzi jike na dume, changanya damu yao ndio ucholee. Kuku jike na dume, changanya damu yao ndio ucholee. Kunguru jike na dume, changanya damu yao ndio ucholee. Fisi jike, changanya damu yake ndio ucholee. Kasuku jike, changanya damu yake ndio ucholee. Sungura, changanya damu yake ndio ucholee, jike na dume. Pweza au nungunungu, au kama ukipata nguruka ni mujarabu zaidi. Chola talasimu yako siku ya Jumanne. Chola kwa kifaa chochote kinachoweza kuchola kwenye kitambaa hicho. Kama ukitaka pesa za haraka, basi andaa sanduku lako au tranka jipya na kofuli tatu, kofuli mbili mpya. Hakikisha unakuwa na vyote nilivyotaja na uwe na ngozi ya ndege tai au kunguru au nguruka. Kisha ukiwa unamchola mtu huyu au jini huyu, hakikisha katikati, yani kati ya mkono na mkono pale kifuani, unaandika jina lako na la mama yako. Andika jina ulilopewa na wazazi wako. Kisha kunja hiyo karatasi na ushonee ngozi juu yake, yaani iwe anzima. Badala ya hapo, juu tena ya anzima yako fungia pesa ya nchi yako kubwa. Kwa hiyo hiyo karatasi, yani iko kitambaa, ukisha kikunja vizuri, shonea juu anzima ya baadhi ya mnyama wako ama ndege wako, yani awe kunguru au nguruka au tai, katika wanyama hawa watatu. Kwa hiyo uwe na ngozi mmojawapo ya ndege. Badala ya hapo, juu ya hiyo anzima funga pesa ya nchi yako kubwa. Kwa mfano, nadhani Marekani pesa yao kubwa ni dola 100, kitu kama iko, ila sina uhakika. Lakini kwa Kenya pesa yao kubwa ni shilingi 1000, na sisi Tanzania pesa yetu kubwa ni shilingi 10,000. Kwa hiyo tia ndani ya sanduku anzima hiyo, na kisha hapa ndani ya sanduku lako kuna kitambaa cheusi chini. Ndani ya sanduku lako chini tandika kitambaa cheusi na ndio uweke anzima katikati. Na cha kuzingatia na cha umuhimu zaidi, mwagia ndani ya sanduku hilo mafuta ya shahiri al-asri, au kama ukikosa kwa gharama kubwa, basi ni bora uje kuchukua mafuta yangu ya ajabu. Mafuta haya yanapatikana kwa shilingi 50,000 za Kitanzania. Baada ya hapo, katika chumba chako iko choma ubani mzuri wowote ule, ila mzuri zaidi upate sandar au zuhura au maka, ila kama ukichoma zote kwa pamoja ni bora zaidi. Kisha utakuwa unasema lugha hii hapa: Kabedarahin Romani Drikin Holin Bustam Ram fulani ibn fulani au fulani binti fulani, ajira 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 ajira. Kabedarahin Roman Drikin Holin Bustam Rom, yani Bustam Rom, yani ni Ram fulani bin fulani au fulani binti fulani, ajira ajira. Kabedarahin Roman Drinking Holin Bustam Ram au Ram fulani binti fulani, fulani ibn fulani, ajira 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 ajira. Kwa hiyo hiyo ndiyo lugha ambayo utakayoiongea zaidi ya mara tatu. Badala ya hapo, funga sanduku lako kwa kufuli. Onyo, nikusisitize onyo na nikusisitize kwa mara ya mwisho, nikupe onyo. Usije ukafungua au mtu yoyote akafungua sanduku hilo.
Usifungue sanduku hilo mpaka siku 7, yaani Jumanne mpaka Jumanne ijayo ndio uje kufungua. Sasa basi, siku ya Jumanne ukija kufungua ndani utakuta pesa kuanzia milioni 20 kwa nyota ya punda mpaka nyota ya mwisho, kulingana na muhitaji nyota yake ni nyota ya aina gani na inatoa pesa design gani, yaani ukubwa gani. Lakini nyota ya punda ndio inaanza kutoa milioni 20. Kwa hiyo utaangalia nyota yako na hizo milioni 20 utaruka milioni 10 10, ina maana milioni 20. Ukiruka milioni 10 ina maana milioni 20 mpaka milioni 50 na imani sijui 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 50. Kwa hiyo milioni 50, milioni 100 hivyo. Yani ndio inavyofanyaje inapanda mpaka mwisho nyota 12. So tuache hilo, lakini tunakuja kitu kwenye masharti. Masharti ya kuchukua hizo pesa. Kwa hiyo hapa sasa ndio kwenye shida. Masharti ya kuchukua hizo pesa. Kikubwa usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Na masomo haya utayapata kwenye grupu langu la gharama shilingi elfu, yani la shilingi 400,000 za Kitanzania. Hizi ndio njia tunazofundisha, na njia nyingi tunazofundisha ni za kibaba za kupata mafanikio ya haraka, na kozi yake ni miezi 4, 3 mpaka 6 kulingana na kichwa chako na vitu unavyotaka kusoma. Raha ya grupu la shilingi 400,000, unachagua wewe mwanafunzi kozi za kusoma, kwamba babu, mimi nataka nisome kitabu, nataka nisome matarasimu, nataka nisome na mitishamba, au babu, mimi nataka nisomee majini tu wa pesa, babu, mimi nataka nisomee kitu fulani. Kwa hiyo unachagua na ndio unafunzwa private. Kwa hiyo kikubwa una uwezo wa kulipia ada kwa awamu mbili, ukalipa 200,000 badala ya 200,000, lakini mwingine kama una uwezo unalipa zote 400,000 na unafunzwa kwa siku husika. Kwa hiyo kikubwa tu ni wewe mwenyewe kustahamak na kuchagua. Lakini pia tuna grupu la shilingi 5,000 ambao unalipia shilingi 5,000 na kila baada ya mwisho wa mwezi utalipia shilingi 2,000, na pesa zote zinahitajika kutumwa kwenye namba yangu hii ya 0765458910. Ni wewe tu na pindi utakapotuma pesa ama ukihitaji kujiunga kwenye grupu unaweza kuwasiliana na mimi kwa WhatsApp, Telegram, kwa hiyo ama ukanipigia ukanieleza unataka nini. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini pia kama una tatizo mbalimbali, shida mbalimbali, maradhi yanakusibu, unaumwa na kadhalika, usisite kuwasiliana na mimi, usisite kufika ofisini kwetu. Tunauza dawa jumla na rejareja. Kwa nyinyi mnayefungua maduka, mnayetaka kufungua maduka, basi sisi tunauza dawa za asili jumla na rejareja. Pia kwa nyinyi mnayehitaji kuwa mawakala wangu nchi mbalimbali na mikoa mbalimbali, basi usisite kuwa na msingi na kunitafuta ili tukutumie madawa na mafuta ya ajabu na kadhalika, ili mradi uweze kuuza na ujikwamue na wewe. Lakini njia hii nimewapa ni njia mzuri sana. Kwa hiyo sasa, masharti ya kuchukua pesa, kwanza uwe na damu ya kiumbe baadhi yake niliyowataja nyuma. Damu hiyo mwaga juu ya sanduku lako, yani tranka lako. Kisha anza kufungua kidogo kidogo. Onyo, pindi utakavyotoa pesa zitakuwa moja moja, usizihesabu. Wewe uwe unatia mkono, unakamata, unatupa chini. Chini uwe na kitambaa chekundu umetandika, ina maana unaingiza mkono kwenye tranka, unatupa kwenye kitambaa chini, unaingiza mkono, unatupa kwenye kitambaa chini. Hizo pesa zote mpaka zitakapokuwa zimefanyaje, zimeisha ndani ya sanduku lako. Nilisema utakuwa na pesa kuanzia milioni 20 humo ndani. Baada ya hapo sasa kuna maendelezo yake, ina maana kuwa kwamba zitakuwa moja moja hizo pesa, sawa sawa, utatoa na utakuwa unamwaga chini ya kitambaa chekundu. Ukimaliza sanduku lako funga vizuri na nakupa sasa muendelezo.
Masharti ya kutumia hizo pesa. Hizo pesa zina masharti gani katika kutumiwa? Kwa hiyo hapa pia ndio kuna mushkil kubwa. Kwanza kabisa, ukishatoa katika sanduku lako, zihesabu hizo pesa. Kama nilivyokuambia, pesa zitakuwa kuanzia milioni 20 ndio idadi ya chini. Pesa hizo kwanza tafuta nyumba. Hizo pesa ulizopata tafuta nyumba ununue au upange kulingana na sehemu ulipo. Kisha tenga chumba kimoja ambacho utakuwa unaingia wewe tu, au kama una mtu wako wa karibu katika chumba hicho, basi utakuwa unaingia naye. Sawa sawa. Ina maana wewe utakuwa unaingia na huyo mtu wako wa karibu. Sawa sawa, mtakuwa mnaingia katika hicho chumba kila siku ya Jumanne, na utachoma ubani nilizotaja nyuma au zozote zile mzuri. Onyo, asije ama usije kumuingiza mtu mwingine zaidi anayejua siri yenu ya mafanikio. Hakikisha kila ukitaka kuchukua pesa unafanya utaratibu wa mwanzo. Anzia pale kwenye kumwagia mafuta ya ajabu ndani ya sanduku lako, sawa sawa. Kisha utasema yale maneno kabedarahin lomani drekin holin bustam ram fulani bin fulani ajila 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 ajila. Kisha funga na kufuli siku 7, fungua, utakuta tena pesa zako zile zile ambazo ulizotoa mara ya kwanza. Pesa za mara ya pili, nunua usafiri, iwe gari, baiskeli, pikipiki. Kisha pesa inayobaki fungua biashara itakayoweza kwenda na usafiri wako. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo utakuwa unaitumia huo usafiri wako kwenda nao katika hiyo biashara yako. Hii na kupelekea hivi ni stepu, hizi stepu ni lazima usiruke hata moja. Pesa zingine utakazokuwa unazipata kila Jumanne utafanya mambo yako kufungua miradi mbalimbali. Nimewapa njia hii kwa ajili ya kujikwamua na nyinyi katika masuala ya kipato na maisha. Noti, hakuna mafanikio mazuri kama haya. Hakuna mafanikio mabaya kama haya. Hakuna mafanikio yenye hasara kama haya, kama tu utakosea hizo nyiradi. Kila tajiri ana siri yake. Chunga usije ukakosea masharti, jini huyu anaua. Na usije kuingia naye mkataba, kwani hilo sanduku lina mambo mengi sana. Na humo chumbani atakuwa mtu amevaa kanzu. Usiogope, ndio kiumbe huyo, ndo anayeleta pesa na huyo ndio uliyemkaribisha ndani kwako. Chakula chake ni zile damu za wanyama na udi unazompa kila Jumanne. Mkikosea masharti, chakula chake ni damu za wanyama wako wote kuanzia wa miguu miwili mpaka wa miguu minne. Onyo, njia hii ni mzuri, lakini njia hii ni mbaya, kulingana na wewe mwenyewe muhusika, mapepe yako. Kikubwa usisahau ku like, comment, kushare na kusubscribe. Kama una shida yoyote ile ambayo ya msingi, basi usisite kunitafuta, na kama unahitaji kufanyiwa tiba mbalimbali, funguzi, visomo, basi pia usisite. Lakini kila Jumapili tuna dua ambayo dua hiyo gharama yake ni shilingi 10,000 za Kitanzania. Kwa hiyo ni wewe tu ambaye kuwa na nia thabiti, na nilishafundisha nyuma mwelekeo kwamba jinsi gani ya kupata hilo dua. Ina maana hata kama uko mbali na una uwezo wa wewe mwenyewe kutuma pesa kwa nia ya matatizo yako na kunuia. Kwa hiyo kwa mfano mimi natuma pesa hii kwa Babu Bidabida, shida yangu mimi Kadha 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 kadha. Mwenyezi Mungu, kwa kupitia dua hii ya siku ya Jumapili, basi naomba unitatulie matatizo yangu. Ina maana unatuma shilingi 10,000 kwenye namba yangu, sisi tunakuhesabia kwenye kisomo inshallah biiznillah. Lakini kikubwa zaidi usisahau tu kuwa sisi ama ni mimi Babu Bidabida ni kijana tu ambaye wa umri wa miaka 29. Jamani, mnayeniamkia tafadhalini. Kwa hiyo hili ni jina la cheo tu tunalolitumia, lakini si kwamba ni mzee, ni kijana wa umri wa miaka 29 something. Kwa hiyo na maana bado tunapambana, lakini kwa kutokana na elimu tu tulionayo na uchache na kuwapa nyinyi, ndio hivyo. Kwa hiyo kikubwa usikose kitabu changu kinachoitwa Magic Book Volume 1. Ni kitabu kizuri. Inshallah sina mengi sana, nawatakia siku njema na kazi njema na mafanikio mema. Allah awatangulie. Bye bye, asanteni sana.